Tasarufati zake, akamwambia inna fika khaslataini, wewe una vitu viwili, mambo mawili, tabia mbili, yuhibbuhuma Allahu wa rasuluhu, anazipenda sana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fama huma hatani alkhaslatani, ni zipi tabia mbili hizo? Alhilmu wal ana. Moja ni tabia inayoitwa alhilmu, mbili ni tabia inayoitwa alanatu. Nini maana ya alhilmu? Alimamu Nawawi, mmoja katika wanachuoni wetu washereheshaji wakubwa wa hadithi za Bwana Mtume, anasema alhilmu huwa alaqlu. Alhilmu maana yake ni akili, lakini akili ndiyo masdar, ndiyo transformer ya kitu kinachozaa alhilmu. Chochote kitakachotoka katika akhlaqi zenye kufungamana na kitu kinachoitwa alhilmu, masdaruhu alaql. Wakaendelea kusherehesha wanachuoni, wanasema huwa sabru ala jahalati aljahilin, fa idha raaita shakhsan yasbiru ala jahli aljahilin fa'lam annahu halimun. Subra juu ya ujinga wa wajinga. Ukimwona mtu anasubiri, anavumilia ujinga wa wajinga wakati anaweza akauondoa, fahamu huyo mtu ana sifa ya alhilmu. Kwa hiyo hilmu maana yake pana huwa kadhmul ghaib, ni mtu kuweza kuzuia hasira zake, wa huwa yaqdiru wa yastati'u an yunafidha, hasira zile anaweza akaakti na kureact. Yani unavyomfanya mtu ya ujinga na mabaya, anaweza akakupa kilo kilo mbili, anaweza akakupa mara mara 10. Kile unachomfanyia anaweza akakurudisha zaidi ya kile, lakini anavumilia, anakutizama. Huyu anaitwa nani? Halim. Na ndo sifa ya mitume. Inna Ibrahima la awwahun halim, baba yetu huyo Ibrahim alladhi sammana almuslimin. Na hii kwa tabia ya mtume, asabru ala jahalati aljahilin, kadhmu alghaib, kuzuia hasira, kuficha hasira zake. Alhalim. Walanatu, na maana ya ana, maana atathabutu wa adamu alajala, mtu kuthibitisha jambo na kutokuwa na haraka katika mambo. Ukimwona mtu ana tabia hizi, linalokuja tu anathibitisha kwanza, anahakikisha kwanza, kisha hana haraka. Hii inaitwa al-anat, maana yake upole, arifq. Wallahu rafiqun yuhibbu rifq, Mwenyezi Mungu ni mpole, anapenda upole. Anasema alajalatu min ash-shaytan wat-ta'anni min Allah, upole unatoka kwa Allah, lakini haraka haraka inatoka kwa shetani. Mu'min anapokuwa na sifa ya alhilmu wal ana, akumbuke kwamba ana khaslatani yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu, ana mambo mawili anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia aongeze na kitu kingine, alhikma, ambacho upole ataupeleka pahala pa upole na ukali ataupeleka pahala pa ukali, lakini jullu hayati hii ni mtu halimu. Na hivi ndivyo alivyokuwa kiumbe huyu mwana Mtume Muhammad ashrafu khalqillah. Anas ibn Malik anasimulia, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamshi wa qad irtada labisa ridaahu au burdah min al-Yaman min Najran. Mtume amevaa burda, yani kishali, amevaa katika shingo yake, amevaa katika kichwa chake, mwenyewe anatembea zake. Faadrakahu a'rabiyun, Mtume akakutana na bedui. Faqala al-a'rabi lin-nabi a'tini min mali llahi alladhi a'tak, Bedui alipomuona Mtume akamwambia, nipe mali alizokupa Mwenyezi Mungu, nipe pesa, lete hela. Na lugha ya kibedui ni lugha ngumu, ni lugha ambayo haina introduction, ni lugha inarakaka, ni lugha ghalil, nzito. Angalia na vitendo vyake. Wakati anamuomba Mtume hela, akamkamata lile shali lake alilojiviringa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shingo yake, akalikamata, anasema fajadhaba an-nabiyyu jadbatan qawiya, akamvuta bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na shali lile mvuto mkubwa, mpaka ule mvuto ukaacha athari katika shingo ya Mtume. Burda ghalidha, jadhba qawiya, hatta atharat fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mpaka ukaacha athari katika ngozi ya Mtume. Huko anamwambia atini min malillah. Hivi ndivyo watu wanavyoomba hela hivi. Jiweke wewe pahala pa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku leo Ijumaa, watu wengi hupita katika baadhi ya majumba au maduka wakaomba, wakasema sadaka. Anakuja mtu from nowhere anakuambia sadaka, lakini huko amekukunja au amekukwida kama tunavyosema, anakuambia toa hela. Sitaki kutasawar kitakachotokea hapo ni nini. Nimekuachia jibu hilo ufikirie mwenyewe. Najua patakuwa hapatoshi, au kama wanavyosema vijana patachimbika. Yaani unakuja dukani kwangu alafu unanikunja, alafu eti unaomba. Huyu bwana ndivyo alivyofanya kwa Mtume, anamkamata Mtume, wayajidhibu nabiyya jadhbatan qawiya biridai, alafu anamwambia atini min mali llah alladhi a'ta, lete mali za Mungu alizokupa nipe. Na sio kumvuta tu, bali anamvuta mpaka anamuathiri Mtume katika ngozi yake. Anas ibn Malik anayetusimulia kisa hiki anasema fatabassama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha nakutabassam. Yani kitendo cha kumfanya mtu akatoa machozi au ala alaqali macho yakabadilika rangi kwa hasira. Huyu mtu kwanza kuomba hajui, alafu hana ustaarabu, alafu kafanya kitu ambacho kinastahiki kwa wengi tunavyofikiria kipigo cha mbwa koko, lakini Mtume anacheka, anatabasamu. Thumma amara lahu bil ata, na sio kutabasamu tu, Mtume akaamrisha akasema mpeni, akapewa, akaondoka zake. No sorry, no nothing, no thank you. Basi baada ya kupewa angalau angeshukuru, akamwomba radhi, nimekutia alama hapo, sijakusudia, hakuna kitu huyo. Hii ndiyo picha na mfano wa tabia inaitwa alhilmu. Alhilmu, ha lam mim, as-sabr wa kadhmu al-ghayb. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal-kadhimina al-ghayz. Au ndio alhalim, alhalimun, alkadhimina al-ghayz wal'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Na wallahi tabia nzito, yani ni ngumu kuwa na tabia kama hizi, kwa sababu binadamu ni mtu wa kureact. Anasema Isaac Newton, likulli fi'lin raddu fi'l, kila action ina reaction. Action hii reaction yake ilikuwa ni mbaya, lakini angalia reaction ya Bwana Mtume, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Khuluq za Bwana Mtume zilikuwa zikimtengeza adui anabadilika kuwa rafiki kwa sababu ya akhlaq za Bwana Mtume. Na moja katika akhlaq zenye kuwabadilisha wabaya wetu ni kuwa na hilma kwao wao, ni kuzuia hasira zetu kwao. Mtume yuko Taif. Taif anasema semeni la ilaha illa Allah.
Ya ahla Taif qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni hivyo tu mtafaulu. Watu wa Taif wakarudisha neno hili la Bwana Mtume, jawabu lake ni mawe. Wakamgonga Mtume kwa mawe, wakampopoa, wakampiga Mtume mawe hata damiyat qadamahu. Si mawe ya mchezo, sio kwamba walikuwa wanampiga hasa mpaka damu zikawa zimeenea chini ya nyayo za Mtume zinatiririka. Mtume akitizama kulia kwake anamuona Jibril kishafika. Tena anamwambia Jibril, mimi nimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amri yake nije kutekeleza, siko peke yangu. Wa ma'iya malakul jibal, niko pamoja na malaika wa majabali. Huyu kazi yake ni kuyasarifu majabali na kuyagonga gonga. Sasa kama ulivyopigwa na mawe, sema unataka tuwalipe nini watu waliokupiga kwa mawe? Inshita, yule malaika wa majabali anamwambia Mtume, ukipenda, ukitaka, tabaktu alaihim al-akhshabain, nitawadondoshea watu wa Taif haya majabali mawili yaliyowazunguka, ay aljabalain alazhimain, majabali yote haya ndo mawe, kama walivyokupiga kwa mawe na sisi tuwapige kwa mawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na damu yenye kutiririka na mauqifu waliomweka watu wa Taif, akasema la inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, usiwafanye kitu, natarajia katika miti ya migongo yao watatoka watu wataniamini. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi wasamehe watu wangu hawajui walitendalo. In lam yakun alayya bika ghadabun fala ubali, ikiwa hujanikasirikia kipigo hichi, kwa maana kwamba labda umenikasirikia Mola wangu, basi nitakuwa na wasiwasi, lakini kama hujanikasirikia fala ubali, sijali kwa watakachonifanya na walichonifanyia. Hii ndio inaitwa alhilm. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja Myahudi. Myahudi kweli alimkopa Mtume. Mtume anadaiwa na huyu Myahudi. Akaja Myahudi katika kumfedhehesha Mtume kwa makusudi, akamkamata Mtume nguo zake, akamwambia addi alayya daini ya Muhammad, nilipe hela zangu, deni langu ewe Muhammad, siku zimekuwa nyingi. Innakum ya bani Abdul Muttalib tumatiluna fi duyun, nyinyi Makuraishi kazi yenu nyinyi mnakopa lakini hamlipi, au mnachelewesha madeni ya watu, nipe deni langu. Amemkamata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn al-Khattab alikuwepo katika kituko hiki, akamwambia Rasulullah, murni adribu unuqah, niamrishe nimkate kichwa. Anamfanya hivi mtume wetu, ni sisi wenyewe tupo tunashuhudia tabia gani hizi anafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Umar, kuna khairi isipokuwa hiyo, murni bihasni al-ada wa murhu bihusni al-qada, muamrishe mfundishe namna ya kudai madeni yake, na mimi niusie namna ya kutoa haki za watu wanazodai wenyewe. Kila mmoja katika sisi unatakiwa umpe darsa. Mimi niambie nitoe kilichokuwa kizuri au nitoe vizuri kama nilivyokopeshwa, na huyu mwambie afuatilie madeni yake vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha aseme, mpeni deni lake wa ziada, mzidishieni, sio riba hii kwangu ni kwa utashi wangu. Yule Yahudi akauliza, kwa nini unafanya hivyo? Anasema kwa sababu mtu kila anavyozidi kuwa mjinga kwako, wewe zidi kuwa mkarimu kwake. Tazdadu jahlan azdadu hilman. Akapewa akaondoka zake. Hii ni kitu kinachoitwa alhilm. Lakini hii ndiyo tabia yetu Waislamu ambayo kila tukipekua min dhimni anfusina wa min haulina wa fi mujtamaina la nakadu nara. Tabia hii hatuioni kwa wengi wetu, hatuioni. Anakuambia tit for tat, mimi ukinipa nakupa, usicheze na mimi bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha mpaka sahaba zake, wajukuu zake. Huyu hapa Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Jina lake Ali. Katika tarikhi utamuona kwa jina la Aliyun al-Asghar, kwa sababu baba wakati wa zamani alikuwa anaweza akawaita watoto wake mpaka watatu wote jina moja. Kwa hiyo kukawa na Aliyun al-Akbar, Aliyun al-Awsat, Aliyun al-Asghar. Wote wote ni Ali. Ali mkubwa, Ali wakati, Ali mdogo. Sasa huyu anaitwa Aliyun al-Asghar. Alikuwa na kakake akiitwa Aliyun al-Akbar. Hawa ni watoto wa nani? Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Husayn mama yake ni nani? Ni Fatima binti Rasulillah. Baba yake ni Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo alikuwa na watoto wanaitwa Ali, Ali, Ali. Ali al-Akbar alikufa katika vita vya Karbala pamoja na babake Husayn ibn Ali. Na huyo Ali al-Asghar alikuwa mdogo. Ukisoma historia ya vita vya Karbala hakuuawa pale, na ndiye mashuhuri kwa jina la Zainul Abidin. Zainul Abidin yani pambo la wenye kuabudu, taji la wenye kufanya ibada. Ibada yake alikuwa akifanya mpaka akawa mzuri wa ibada. Anaitwa nani? Aliyun Zainul Abidin. Siku moja ametoka shujaa mmoja wa matusi, maana wapo watu mashujaa wa aina hiyo wanaojiona kwamba wao wanaweza hata wakakwambia, bwana, ukitaka kutukaniwa mtu niambie mimi, na wanajulikana. Na kuna watu wengine wanakosa haya, wanasema bwana, tumchukue fulani twende naye, maksudi akatukane watu, tumuingize mtu katika pahala fulani maksudi awe mtukanaji, kana kwamba imekuwa ni moja katika biashara kubwa. Akachukua bwana huyu nafasi ya kwenda kumtukana Aliyun Zain al-Abidin, akamwandama kwa matusi matusi matusi, shataim wa sabaib, sibabu wa shataim, matusi juu ya matusi. Zain al-Abidin kimya. Hii inaitwa hilma. Huyo mtu si kwamba hakasiriki wala si kwamba hayampati yale madongo unayompiga, lakini kwa sababu ana khuluq, unachokifanya kwake ni lasha. Ananyamaza Ali Zainul Abidin mpaka mwisho yule mwana alipomaliza akamwambia, ya fulani, kuna mengi ya kasoro na matusi ambayo ungenitukana, mengi ya kasoro nilionayo umeyaacha. Hayo uliyoyazungumza ni qatratun min alkull, qatratun min albahr. Mimi anamwambia ana aktharu mimma taqul, udhaifu wangu mimi ni mwingi zaidi kuliko uliouzungumza. Kasoro zangu mimi ni nyingi kuliko ulizozizungumza, kuna nyingi umeziacha, na ukipenda nitakueleza. Yule bwana akaona hii mitusi yote niliyomrushia bado ana hulmu au hilmu ya kuniambia na maneno haya kwamba kuna mengi mengi kweli. Kwani wewe unayajua yote? Si mazuri wala si mabaya, huwezi ukayajua yote ya mtu, anayajua mwenyewe tu subhana. Ndio watu aina hii walikuwa wakisifiwa, walikuwa wakisema Allahumma ij'alni khairan mimma yadhunnun wala tuakhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun. Ya Rabbi, nijalie mimi mwema kuliko hivi wanavyonidhania, na nisamehe yale ambayo hawa hawayajui, wala usinipatilize kwa misifa wanayonisifu. Watu wema walikuwa wanasema hivyo. Sasa huyu anatukana mwisho Zainul Abidin anamwambia ana aktharu mimma dhakart, kuna mengi umeyaacha. Mimi siko hivyo tu, kuna mengi ukuweza kuyaona. Ukipenda attaliu alayhi, nikwambie, nikupeleke, nikuonyeshe. Kapwerewa yule bwana, akahemewa, akarudi nyuma. Ali huyu ndiye yule aliyepita katika haji.